Angalia simu yangu, mi nashtukia mtu ameshanisimamia na bastola.
Wow.
Wewe umeinama kwa simu. Kadirectiwa mpaka mahali fulani kulikuwa na nepi hapa kando kidogo.
Yes.
Nikaambiwa nikae chini. Nikakaa pale chini, nikafungwa miguu.
Wow.
Sasa nikawa nimekaa hivi tu. Walipofungua kako bag, ndio sasa nikaona akifungua, zilikuwa mbili. So moja wanafungua, hii nyingine naona visu.
Ish.
Bag nyingine wakati alikuwa anafungua nikaona kichwa cha mtoto.
Ah, kichwa.
Kichwa cha mtoto. Nikaambiwa hizo assignments ni mbili. Utafanya moja ya kubeba vichwa za watoto na nyingine uta harvest. Lakini kwa sababu wewe ndio unaanza, utapewa kazi ya kubeba.
So walikuwa wanataka uendange kuchukua mocha.
Yes. Wewe unataka gari utaki? Namwambia nataka. So unataka maisha mazuri? Nataka. Kwani sisi tunaendesha yale magari ya kifahari, unatuona tunatoa wapi pesa?
What?
Alikuwa ananiambia ni kama wakati mwingine kuna biashara zao wanazifanya kutoka na kule.
Mochari ndani. Wanaendea sasa kule ndani.
Kule.
Kwa hivyo kuna watu wanawapea huko ndani.
Ehe. Inamaanisha kuna agent wao.
Wow.
Kati ya bastola na hii utachagua moja. Nikamwambia nitakunywa. Nikasema kama nimepewa chaguo, wacha nikunywe.
Ukapewa hiyo damu. Ukakunywa.
Si unakunywa?
Jesus Christ. So, hii damu kumaanisha wakati ulikunywa, it's like sasa ulikuwa initiated kwa vitu fulani.
Yes, true. In the spiritual realm. Yeah, there's something that happens.
Oh. Hello, good people, and welcome back again. First, I want to say thank you so much for new and returning subscribers. Thank you for always tuning in. Thank you for your support. I salute you all. I really, really appreciate. Thank you so much. God bless you sana. Today in our show, we have this bro who is ready to share a story with you. Now, I believe you're going to learn from his story. Kama wewe ni young person out there na ndio unatafuta maisha, be careful sana. Yale alimwapenia yasije yakakuapenia. Be careful sana. What happened to him isije kakuapenia. So karibu sana napo welcome, but before that, kama uko pale nje umekuwa ukitafuta shule ama umekuwa ukitafuta the best college to go and learn your skill, ama wewe ni mzazi umekuwa ukishindwa utapataje the best college for your kid, worry no more. Ludox Skills for Life Technical Training Institute is the best of the best vocational college in Kenya. Why am I saying it's the best of the best? When it comes to school fee, ni affordable. Wamekuangalia sana, haswa hapo kwa mfuko ndio wamefocus nayo sana. Wamekuangalia na wamesema watakufinya ili ukaweze kupata mtoto wako ama wewe mwenyewe ukaweze kupata kusoma. Ni accessible also, pia wako along Thika Road. Ukielekea na hiyo ukiingia na hiyo barabara ya Mumbi Road, ukielekea pale kwa GSU, the whole apartment ni shule, so surrounding area hakuna kelele, unasoma hakuna kelele na umelindwa. They offer different skills, different courses like certified nurse assistant, caregiving courses, beauty therapy and cosmetology, plumbing, electrical engineering, computer packages and other diploma courses in ICT. Hii sio jaba. For more information, call the number on the screen and I promise you, you will never regret going there. So welcome as I introduce my guest to you. Hello bro, mambo vipi?
Shwari, shwari.
Uko poa?
Niko poa.
Karibu sana.
Asante.
Nimefurahi umeweza kufika.
Yes.
Karibu sana kwa show zetu.
Yes.
Na naamini what you're going to share with our viewers itakuwa ya kuelimisha na kuhamasisha.
Yes. Yes.
Hiyo ndio sababu sisi tunafanyanga show zetu. So bila kupoteza wakati, watu wakaweza wangependa kukujua wewe ni nani kwanza.
Kwa majina yangu naitwa Bramwell Wafula. Natokea Bungoma County.
Bungoma.
Yes.
Watu wa Ingo. Ni nyinyi mnapenda kuku ama sio nyinyi?
Ni sisi tu, hakuna wengine.
Lazima ukamate.
Lazima ukamate na ugali, sio na mchele.
Oh. Sasa umeharibu. Sasa mimi ni mtu wa mchele.
Hiyo ni kuharibu mboga. Yes.
Nikuulize, ni swali tu before hata twende mbali. Sasa mchele nini, ugali na kuku itaenda aje?
Hiyo ndio mboga, that's why wanaitwa Waluhya.
Kwa sababu mimi najua kuku unaweza kula na chapo ama na rice. Hivyo ndio sisi tunaamini.
Hiyo sisi tunaamini ni kuharibu mboga.
Oh, unaharibu mboga.
Ni kuharibu mboga ukitumia chapati ama mchele. Sisi tunaamini ugali na kuku.
Unaharibu mboga. Unaweza meza?
Tena vizuri.
Ai, mimi hata siwezi meza hiyo.
Tena unashiba.
Wacha.
Yeah.
Karibu sana.
Asante.
Nimefurahia kukuja kwako.
Yes.
Ningependa tu before tuende mbali sasa uanze story yako inaanzia wapi? Maana wakati uliponipigia simu nikakusikiza, nikakuambia sawa ukuje.
Yes.
Maana niliona story yako itasaidia mtu pale nje.
Ndio.
Especially wenye wanatafuta job, wenye wako desperate. Si ndio?
Yes. Yes.
Kwa sababu ukiwa desperate unaenda hapo kujipata kwa mambo ambayo hukutarajia. Sio? So tuanze story yako basi, inaanzia wapi?
Yes. Okay, asante, nashukuru.
Yes.
Kwa hivyo mimi nimekuwa pale shule kidogo, nikiwa form 4 kidogo nikaenda college.
Yes.
Yeah, sasa wakati nilikuwa nakaribia graduation, ilikuwa April, graduation inafaa ikuwe December.
Yes.
So kwa hivyo nikapigiwa simu kama bado niko shuleni. Nikaambiwa tumepatana na madam fulani anataka akusaidie upate kazi. Sasa si pia mimi nikasema, kama nikimaliza shule na kazi ipatikane si ni vizuri? Si unafurahia sababu kila mtu ni hicho anataka.
Yes.
Kwa hivyo kwa ile harakati kama bado niko shule, mzazi akaniambia ni kazi ya nje ya nchi.
Shule ulikuwa unasomea nini?
Nilikuwa nasomea Bachelor of Arts in Criminology.
Okay. Wow.
Yes. So nikasema kama ni hiyo kazi imepatikana nje ya nchi basi ni sawa, sababu pia mimi natamani kufanya kazi nje. Naona.
Yes.
Yeah, so kwa hivyo ule wakati akanipigia simu akaniambia inafaa sasa ukuje process passport.
Yes.
Kazi yenyewe ilifaa niende nifanye Canada.
Okay.
Yes. Sasa nikasema hamna shida, mimi nitakuja kwa sababu nilikuwa nimeshamaliza mtihani. Nikasema nitakuja, acha nijipange nisafirishe vitu zangu, zingine za kuuza niuze. Nikamaliza nikakuja nyumbani.
Okay.
So nikakuja nyumbani nikaanza process ya passport.
Okay. Sasa hiyo umegraduate sasa?
Bado.
Oh, eh?
Bado sija graduate. Yeah, so kwa ile harakati tukatafuta passport. Passport kweli ikatoka, haikuchukua muda mrefu sana.
Yes.
Ikatoka. Lakini sasa niseme ule wakati mimi simjui anayenisaidia hiyo process. Sijamuona.
Aje?
Niseme sababu mzazi ndiye anaongea na yeye.
Okay.
Yes. Alafu mara nyingi wanakutana town.
Oh.
Sasa mi wakati mwingi niko nyumbani, si yuko nyumbani, ya kujaribu hapa na pale.
Yes.
Kwa hivyo sasa ikawa mimi passport imetoka, ndio sasa nikasema mi nataka nikutane na huyu madam ambaye anataka kunisaidia.
Yes.
Nikaambia mzazi sasa itabidi niongee na yeye. Sasa wakanipatia namba, tukazungumza na yeye, akasema tutakutana wakati fulani, wakati fulani. Kweli tukakutana town, tukaongea na yeye tukiwa na mzazi. Akaniambia ni mimi sasa ndio nitakusaidia uende Canada.
Yes. Canada. Wewe ukasikia Canada.
Sasa mimi nimemuona, alafu sasa ile ya kuenda kila kitu imeanza, niambia process haita take long sana.
Yes.
Ananiambia kwa sababu brother yake yuko huko. Kwa hivyo sina stress ya hosting nini, mambo na visa check, mambo na bank account haitanisumbua.
Yes. Yeah.
Sasa nikasema si ni wazo nzuri, nikafurahi sana.
Canada.
Yes, nikafurahi.
Unapanda kwa, yaani unamaliza kusoma na umeenda.
Nikasema Mungu amejibu maombi wewe.
Okay.
Yeah. So ikawa tumemaliza hiyo shughuli, akaniambia brother yake ndiye atani host. Nikasema ni sawa, hamna shida. So akaniambia ni process ya visa ndio sasa atang'ang'ana nayo. Nikasema ni sawa. So ile harakati ya kwanza kutafuta visa sasa si pesa inahitajika. Ya, kwa sababu ni kiasi kizuri cha pesa kinahitajika. Kwa hivyo ikabidi mzazi auze a piece of land. Yeah. So after selling that piece of land ndio tukaanza kumpatia pesa. Sasa kitu ilikuwa inanishangaza wakati mimi niko na mzazi nikitaka kuzungumza na yeye hataki.
Sasa nikawa naanza kujiuliza maswali, lakini sasa unajua ni mtu anakusaidia process, huwezi sema mbona unamshuku, unaona?
Yes.
Alafu pia ni mtu ambaye sasa tuseme mzazi amemwamini sana.
Oh.
Yes. Sasa si unaona wewe huwezi pinga useme ah, na namshuku na mzazi anakutakia mazuri.
Ni wako kwenu?
Niseme yeye anatoka, alisema anatoka Siaya. Madam Jaluo.
Alisema.
Yes, alisema.
Kwa hivyo hamjui.
Unajua sasa ile ni ya kusema, kuthibitisha, huna uthibitisho wowote pale.
Yes.
Yes. Kwa hivyo ikawa sasa tumeshamalizana na mambo na passport, ni visa. Pesa imetolewa. Sasa wakati anahitaji pesa kidogo anasema kuna mahali ofisi nafaa niende, saidia pesa. Saidia pesa kidogo, process fulani nafaa nifanye kitu fulani.
Yes. Yes.
Mzee anampatia. Sasa anapigia mzee anasema meet me in town, I'm in a hurry, I need to go to work, so blah blah, I need to go to that office.
Oh. Yes. Yes.
Unaona? Sasa alikuwanga mostly ni Kisumu na Nairobi.
Okay.
Yeah. So unaona mzazi anakuta anampea pesa.
Oh.
Sasa mimi wakati nikuje nijue pesa amekula kula pesa kidogo. Yeah, kitu around 50K.
50K already imeenda.
Bado na bado sijaenda ujue.
Okay.
Bado sijaenda. Sasa baada ya hapo ndio sasa mambo na visa, sasa akaniambia visa tunafaa tu apply visa sasa. Ni wakati hata watu nilikuwa naona wanasema visa inasumbua, lakini akaniambia yeye ako na watu watamsaidia.
Yes.
Nikasema kweli. Kwanza mwenyewe alikuwa ananipatia ushuhuda, nimesaidia watu wengi wameenda na wamefanikiwa vizuri, wanafanya kazi nzuri, wanafanya maendeleo, kila kitu, unaona. Kwa hiyo sasa mimi nikasema kama mpaka mtu anakupea testimony yake, utashuku aje? Kumbe it was just a cover up. Yeah, so after tumefika September, akasema sasa pesa ipeanwe. Akaniambia tunataka utumie Ethiopian Airline.
Okay.
Nikasema mbona tusitumie Kenyan Airline because I'm in Kenya.
Yes.
Akaniambia he has a reason. Nikamwambia reason ni gani? Akaniambia it is cheaper, slightly cheaper, 4,000. Nikasema but that's not a big difference. Akasema pia yani kuchanganya changanya tu, anakuambia hiyo ni mzuri, haina complications mingi, hiyo pia ndio najua nita process haraka.
Oh.
Unaona? Yeah, so ikawa hivyo, akapewa pesa 154. Yeah, so ikawa sasa na process hiyo visa. Sasa si mimi nikawa nangojea, lakini niko na shughuli zangu pale na pale, unang'ang'ana, unasema wakati ukifika na naenda.
Yes.
So ikawa imefika Novemba, akaniambia process yako inaenda mzuri, kwa hivyo we jipange pange, anza kujipanga. I'm very sure visa inaweza toka hii December, by January utakuwa unatoka. Sasa mimi nikakuwa na ile excitement, telling friends.
Naenda. Naenda. Na fly.
Yeah. Telling friends God has answered my prayers. Hmm? Hey.
We.
Sasa ikawa ile harakati sasa ameniambia iko around kutoka, ikafika wakati nikimpigia simu hashiki. Nikimpigia simu hashiki, mchana hashiki simu. Ikifika usiku anakupigia simu. Kina kupigia nakwambia nimechoka, nitapata wakati kesho nikupigie simu. Ndio tuongee vizuri sababu kesho siendi kazi nini. Like akaanza petty petty excuse.
Na akipewa hii 150K, si ndio? Kenyan money. Ulikuwa pale?
Mimi sikuwepo, ni mzazi. Ameita mzazi secretly. At that time I was staying at my cousin's place, so I was not at home.
Okay. Oh, so ilifanywa secretly.
Yes, secretly. So the family tulijua, lakini sasa mimi sikukuwa pale akipeana.
Hiyo 150K.
Yes. Sasa ni mzazi anampatia, mimi sikuwa, nilikuwa nakaa kwa cousin yangu hiyo wakati.
Wa. Wa. And already alikuwa amepewa another 50.
Sasa yes, alikuwa anaitisha 30 kidogo, sijui anafanya nini, 20. Sasa unaona?
Kidogo kidogo.
So ikawa sasa mi nikasema hizi excuses, mpaka nikaanza kushuku, nikaanza kuwa na wasiwasi.
Yes.
Lakini sasa wakati mwingine anakutia nguvu, anakupigia simu, anasema usikuwe na wasiwasi. Anakuambia mimi nitahakikisha umeenda.
Yes.
Hadi anakuambia hata leo siendi kazi, naenda kushughulikia. Sasa unasema wewe si unajiambia mtu kama amesacrifice. Aki unaona ni kama anajaribu sana.
Yes.
Yeah, so from there pesa imepeanwa sasa ya visa. Ameniambia visa inaweza toka December. So that December is my graduation month.
Okay.
Yes. So nikawa namwambia hii graduation hii ukiona itakuwa before graduation ama after. Akaniambia usikuwe na shida. Kwanza akaniambia there is a certificate of compliance ya field nilikuwa naenda kufanya huko kazi inahitajika. So akaniambia nipeleke transcript zangu. Hiyo wakati I had all my transcripts nikampatia. Akasema inahitaji around 30K Kenyan shillings. Lakini akasema yeye mwenyewe atagharamikia hiyo.
Ai.
Nikasema ni vizuri kama ameona kweli anatusaidia, it's okay.
Ndi kama anawasaidia.
Yeah, so ikawa amesema ile certificate anasema inaprocessiwa, lakini nikifika kule ndio napewa.
Wa.
Sasa siwezi pewa hapa, ni kutuma tu hizo kila kitu iprocessiwe, but nikifika huko ndio napewa. So ikawa hiyo certificate imeprocessiwa kila kitu, sasa nimengojea tu sasa visa.
Yeah.
Sasa kafika December nikamuuliza kama hii visa inakuja this month, then let me just plan for my graduation, everything. Akaniambia don't worry, it is not a must to graduate. But nikamwambia kama itanipata nikiwa Kenya, let me just graduate. Hata kama certificate ita delay niwache, so that in case nikirudi nitakuwa kupick certificate. But nikaona ni kama alikuwa na resist. So nikaanza kujiuliza maswali, why?
Why?
Mbona mtu uko Kenya, shule haiko mbali sana, unaweza travel, si mali unahitaji flight, hata kama ni long kidogo. But sasa mbona uniambie si lazima? Mimi nimework hard for 4 years.
Yes.
Mtu amelala njaa, maisha ya shule, those tough life nini, school life.
Imagine.
So nikasema if this is the case, I'm going to plan my graduation ceremony secretly. Yeah, so nikaambia mama mimi najipanga, hii lazima tutakuwa na graduation yangu because I had paid the graduation fees, everything nimeclear. Niko already kwa list.
Yes.
Nikamwambia sasa kama ikinipata hapa na huyo hataki, inamaanisha kuna nia gani?
Yes.
Nikamwambia hapana. So graduation ikafika, mimi nikaenda.
Yeah.
Nikaenda like 4 days before, juu tunafaa tupewe gown, rehearsal nini nini, nikaenda. So after mimi nimeenda, akanipigia simu. Juu nilikuwa nimemwambia siku ya graduation. Akaniuliza umeenda? Nikamwambia yes, nimeenda. Akasema mbona sasa umeenda, you are wasting money, so uko na pesa ya kuharibu. Nikamwambia no, I had only the fare, juu I had already cleared with everything. So kitu imebaki tu ni hiyo ceremony tu nikiwa hapo. Yeah, so akasema okay, ni sawa. So nikamaliza graduation. So after graduation tukawa na family prayers nyumbani, Thanksgiving. So pia ni kama hakusikia vizuri kwa sababu mzazi alimwambia tumekuwa na Thanksgiving. Yeah, so ikawa pia ni kama amekasirishwa sana.
Kwani mtu anakujua hivyo kiundani mpaka atake ugraduate?
Yeah,
Unafikiria what was her plan or intention towards you?
I think alikuwa anataka kunimaliza kabisa. Like nirudi zero. Juu even yeah, juu even hata hizo transcript unajua, like hata kama singekuwa nimemaliza angepea mzazi pressure sana.
Oh, yeah. Yes.
Kwa sababu hata alikuwa ananiambia hata kama hajamaliza si lazima amalize, aende kazi pesa kwa pesa kwanza, atarudi aendelee kusoma ama asome huko. Unaona? So hiyo ndio ilikuwa plan yake. So it was very fast. Alikuwa anaweka pressure mingi sana. Kwa hivyo nikajiuliza kama singekuwa nimemaliza angekuwa ameweka pressure sasa mpaka nimeacha shule.
Yes.
Yes.
And do you think this person, ama according to you now, according the way ulikuwa unamuona, alikuwa mtu wa jamii ama alikuwa mtu wa faa? Ama mtu alikuwa anatumika kukudestroy?
Niseme ni mtu wa mbali kidogo, lakini niseme ni kama ako na mission. Like hiyo ni mission yake, it's like a con woman. It's like a mission. Yeah.
Oh.
It is like a mission.
Yes.
Because ni mtu si atoki karibu na pia haongei lugha yetu.
Okay.
So kwa hivyo mi niliona ni kama yeye is a con woman, hakuwa mtu mwenye maybe ametuma kuniharibia, but at the same time alikuwa anataka kudestroy our family through me, like turudi zero.
Oh.
Yeah. So ikawa nimemaliza hiyo graduation, amekasirika sana. Even that week hatukuongea. Yeah, so mi nikasema it's okay because visa ijatoka, mimi sina stress. Visa nikitoka ndio nitajua siku ya kutoka. So visa ikatoka. But remember visa imetoka, lakini mimi sijaiona.
Umeambiwa tu.
Yes, nimeambiwa visa yako imetoka, start doing packing, carry new suitcase, buy new suitcase, blah blah. Hey, I had to go to shopping.
Kai.
Buy new suitcase.
Hoping that
Yeah. Sasa mpaka umebuy some new attires, you know you are going to a new environment. You need to be smart.
Lazima nikuwe smart huko.
You need to be smart.
Yes.
Yes. So ikawa hivyo. Sasa nikawa nimeshop kidogo kidogo hapa na pale. Unajua pia ni pesa inahitajika. Aya, sasa ikawa imefika. Akaniambia, so it was on 28th December. Akaniambia you are supposed to travel on 17th January. Nikasema how fast? How fast is this? Because people say visas even take 6 months or 1 year, even years. Nikasema it's okay, kama yeye amenisaidia kweli, it's okay. Yeah, so ikawa hiyo December sasa inaishaisha, nampigia simu, tunaongea, tunaongea, vile ilifika date 3, date 4. Si shule zikafunguliwa. Akasema inahitajika sasa ikifika hiyo traveling date lazima nikuje Nairobi before 3 or 2 days before nikuje Nairobi, ndio nisikuwe na uchovu sana, naona. So kwa hivyo nikasema pia ni wazo zuri kwa sababu kutravel huko na basi unafikanga huko Nairobi umechoka.
Yes.
Alafu tena tunatoka pale unaingia kwa flight, like inakuwa umechoka sana.
Yes.
Nikasema yes, it's a good plan. So akasema we need 30,000 to book a BNB for 2 days.
Wow.
Yeah, so akasema lazima atanichukulia around some peponi huko. Nikamwambia it's okay. Kama hiyo ndio itatusaidia mimi nifike ni sawa. But at first akasema niende peke yangu. Nikamwambia no. I have my family, lazima nipeleke airport. Siwezi enda peke yangu. Yes. Nikasema ingekuwa sina familia ama labda hakuna mtu asikii vizuri ama mtu akunipeleka ni sawa. Lakini kwa sababu watu wako lazima niende na mtu mmoja. Kaniambia sawa. Nimebook pale BNB 2 bedroom, so utakuwa na moja na mzazi wako, ingine mimi, tuende. Nikamwambia ni sawa. So ikawa imefika kitu kama date 10. Tunasumbuana kwa simu, kupatikana ni shida. Yaani hapokei simu. Sasa ikawa unampigia simu, yes, lakini hapokei. Sasa nikawa na wasiwasi, lakini nasema sasa hiyo siku imeshafika, alishasema. Na kama tumeanza process na yeye hapo mwanzo na tumefika hapa, sinajua tu inaenda sawa.
Yes.
Yes. So ikawa hivyo, ikafika date 14 because I'm supposed to travel on date 17. So date 14 is the day I'm supposed to come to Nairobi.
Yes.
Yeah, so ikawa nimeambia mzazi, kwa hivyo acha niende na mzazi mmoja sasa baba. Akasema sisi tutaenda na wewe. Ukishamaliza airport utarudi. Akasema ni sawa. Sasa even hiyo date 13 tulikutana na yeye na ule madam mwenyewe. Tukamwambia sasa mimi nitaenda na mzazi na wewe, watu watatu. Akasema ni sawa. Hiyo date 14 ikafika. Akawa na complicate things, anasema sijui ni shughuli ya job inafaa kuclear nini. So toke date 15 asubuhi mapema. Nikamwambia no problems, bora siku ya kutoka haijafika. Hata tukifika tupumzike one day because wewe ndio tusaidia. Na now that tuko busy hatuwezi force. But ingekuwa kama siku yenyewe ya kutoka tungetoka. So date 15 ikafika.
Mlipata hiyo nyumba ameshabook kwa ukweli?
Sasa hiyo nyumba anasema amebook online.
Oh.
Amebook. So, lakini hakunitumia screenshot.
Yeah, because nilimwambia nitumie screenshot, akasema nitakutumia. Kimwambia alisema nilisahau nitakutumia, nilibukia simu yangu nyingine. Sasa unaona pia hutaki kupea mtu pressure because of such a thing. Unaelewa? Because mtu anakusaidia, so like unasema you feel like mbona nampea pressure, lakini the whole process mpaka hiyo pesa ingine tumeshapea. Unaona?
Yes.
Yeah, so nikawa tu ile unajipea tu hope.
Yeah.
Nasema it is going to happen. Yeah, so ikafika hiyo date 15, date 16, hapokei simu. Date 17 yenyewe hapokei sasa simu. Sasa siku yenye nafaa nitoke. Hey, hey. Sasa nikawa niko na wasiwasi. Nikawa sasa stress imenishika. Niko pale nalia, sijui la kufanya. Unaona? Sasa after hiyo date 17 imegonga hivi. Nikasema tu hii pesa imeenda.
Hiyo ilikuwa imeenda.
Hii imeenda.
Hiyo imeenda hivyo.
Nikasema hii imeenda. Sasa nikaambia mzazi hii pesa imeshaenda. Hii process hakuna mahali inaenda.
Hakuna kitu kama hiyo.
Kama amenyamaza these 3 days, why? Na si ati amefunga simu, hapokei simu lakini ako on. Na kitu ya kushangaza alikuwa amepeana line za Telkom na Airtel. So Safaricom huwezi pata. Na ukitaka kumtafuta WhatsApp anakuambia anatumia email. Ukitaka sasa unajua unasema sasa issue gani nitamtumia kwa email. Nasema acha tu nimpigie simu. So unaona juu uko na contact yake.
Yes.
Yeah, so ikawa hiyo nikakuwa niko stressed sana. Unajua sasa hopes like umekuwa disappointed.
Yes.
Nikakuwa niko chini sana, nikalia, nikaumwa, yani hata usikie kukula. Ni chumbani tu kazi yako ni kulia, kulala, kuamka, kulia, kulala, kuamka.
Yes.
Mpaka nyakati zingine unakuta unapewa tu chakula, unalazimishwa ukule kwa sababu ya hiyo hali ambayo yeah, niliingia depression.
It's like sasa uliingia kwa depression.
Hata sikuwa nazungumza na mtu. Sikuwa hata nataka mtu anizungumzie na sitaki kutoka nje ya nyumba.
Wow.
Yeah, so ikawa mbaya hivyo. Ndio baadaye sasa dadangu akaniambia huwezi kukaa hapa. Juu umeshaingia depression. Tunataka sasa utoke hapa. Maana kila mtu anajua unaenda Canada. Mpaka siku ya kuenda imefika, we bado uko. We si unaona sasa watu watakuona aje? Pia mwenyewe ishakuaffect kwa sababu ulikuwa na matarajio makubwa sana. Kwa hivyo sasa akaona ni vizuri ni shift. Akaniambia you need a new environment to heal.
Yes. Yes.
Nikasema it's okay, it's a good plan. So nikatoka.
Yes.
Nikatoka, nikakuja Nairobi. Nilipokuja Nairobi sasa, nikasema wacha nikatulie. Nikakaa wiki 3, karibu mwezi. Nikasema niko sawa, naweza tafuta kitu cha kufanya.
Yes.
Maana mimi mtu mzima, siwezi kaa tu hivyo, nahitaji airtime.
Yes.
Yeah. Sasa ama unahitaji kupigia mtu, tuseme kama unakaa kwa mtu ndio unaweza pewa chakula, lakini utaomba mpaka airtime ya kupigia mtu.
Naye baba kulienda aje? Baba nini ili happen kwake? Kwa sababu baba unajua wewe hata kama unalia na umeingia kwa depression ni kwa sababu wewe hujaenda. Lakini kuna wenye ametoa pesa. Kwake hali ilikuwaje?
Niseme hali ilikuwa hali si hali. Ilikuwa mbaya sana kwa sababu ile maumivu, niseme sasa hata walinihurumia mimi zaidi. Unajua niseme walinihurumia zaidi kwa sababu nilikuwa ile wakati mimi sikuwa mtu wa nguvu sana tangia utoto.
Yes.
Kwa sababu nikiwa mdogo nilikuwa naugua sana.
Oh.
Sasa nilikuwa ni mtu ule amezoea, ni niko very weak, weak, weak kidogo. Lakini sasa unajua we mwanaume huwezi jiweka hapo weak, weak, lazima upambane.
Yes.
Ya, kwa hivyo sasa yeye aling'ang'ana pia, ilimuumiza, lakini niseme mtu aliumia sana ni mama.
Oh, your mom. Wow.
Aliumia sana hivyo nini, lakini baadaye ukapata kutulia kidogo, lakini bado si unajua hata ukitulia maumivu bado ndani yako. Yeah, so ikawa after nimekuja Nairobi, nimekaa kama one month.
So hakuchukua tena simu? Hiyo iliisha hivyo.
Hakuchukua simu, hakupokea, hakuzungumza chochote.
Hakutuma message. Hey.
Alikuwa anatuambia kuna mahali anafanya kazi kwa government institution.
Hata kabla nikuje Nairobi sasa, nilipita pale.
Yes.
Nikasema si mimi nimesoma, sina akili nzuri.
Uliamua pita kwa hiyo
Kwani mimi nitaka kimandazi mandazi, nitaenda pale nimuulize nijue ni nani. Na nataka kumuona.
Wacha.
Nikaenda pale, nikauliza. Nikaenda pale reception. Nikamwambia tujui mtu kama huyo. Nikamwambia mwanamke mweupe hivi, ana nywele, asongi, amechana tu nywele.
Kai. Kai.
Wakaniambia tumjui. Sasa nikatamka pale jina lake, wakasema jina kama hilo hakuna mfanyakazi jina kama hiyo hapa.
Wa.
Wale tunajua wanawake wako hapa, majina yao ndio hii hapa, staff list wameandika pale.
Okay.
Sasa nikasema okay, sawa, inamaanisha pia alitudanganya mahali anafanya kazi, unaona?
Yes, yes.
Sasa nikasema ni vizuri. Hata wakati nikitoka, hata sikumwambia mtu nyumbani. Ngoja kila mtu ametulia shughuli zake, nikasema acha nitembee kidogo. Nikajirusha pale town. Sema si alisema anafanya hapa kazi, wacha niende nimpate kule sasa.
Yes.
Lakini sikumpata.
Yes.
Sasa nikasema anyway, kama sijampata, sasa sijui mahali kwingine pa kumpata. So baadaye nikarudi, ndio sasa nikakuwa nimemaliza huku Nairobi one month. Nikasema siwezi kaa kaa tu hivyo, lazima nitafute kitu ya kufanya ni keep busy.
Yes.
Alafu najua pia yani unaona kukaa kwa nyumba kitu kibaya sana.
Inakupa stress.
Ina kudrain, yani hujui la kufanya, yani hata ukiamuka ufikirii chochote, unaona.
Yes. Yeah. Yeah. Yeah.
Nikasema at least nikipata kitu ya kufanya pia nitafikiria kidogo. So kwa ile harakati nikaanza kutafuta tafuta job kidogo. Nikasema wacha nijaribu mjengo. Mimi kweli sijawahi kufikiria hata siku moja nitaweza kufanya mjengo, unaona.
Yeah. Yeah. Yeah.
Lakini unaona pesa mzuri, alafu pia unahitaji pesa, sema wacha nijaribu.
Yes. Jaribu.
Nikaenda kujaribu pale, lakini haikunipeleka vizuri. So nikaenda siku moja, alafu baadaye nikalala.
Kwa nini kuko?
Nikawa nimeumwa.
Oh, misuli, mifupa, nyama.
Nimeumwa, sijazoea. Sasa nikawa nimeumwa sana, nikasema sirudi.
Siku ya kwanza ulibeba nini kwani?
Nikasema nilikuwa napewa mawe, ilikuwa blocks, napewa nani, fundi. Sasa ndio baadaye, so ilifika half day nikaambia foreman, nikamwambia mimi hapa hii mawe, nimechoka.
Oh, kijana mdogo.
Akaniambia siku inaisha jikaze. So ndio baadaye akaniambia so utakuwa unapea fundi mbao akitaka. So ndio nikamaliza siku.
Oh.
But ikawa niko mwili inauma sana. Nikasema siwezi rudi.
Yote ikae.
Nikasema acha nitafute nyingine.
Wewe umezoea soft life.
Hata sisemi sijazoea soft life, lakini hiyo niseme imenishinda kiasi kidogo.
Wewe ina noma. But wewe unakaa tu msee wa soft life, imagine.
Yes.
Yaani upendi vitu za kukupea stress.
Hapana. Unajua sasa hakuna cha soft life. Na niseme maisha yenyewe sijaishi soft life, na niseme hiyo soft life sisemi, sijui hata hiyo ndio nini.
Yaani
Maybe niseme soft life ni mtu tu ana harvest pesa, but sidhani
mahali penye ushiki vitu ngumu ngumu kama mjengo, machuma, nini, umezoea yani soft jobs.
Kama gani?
Maybe ufinye tu laptop tu, mtu wa kuandika tu vitu hivyo tu.
Hata hiyo laptop unachoka, ama mnaita soft job.
But sasa hiyo
Si akili zinachoka, mwili unachoka pia.
yes, but sasa okay, unajua pale kwa mjengo akili imechoka na mwili unaumia maumivu. Pale kwa lapi ni akili imechoka. Hata kama mwili imechoka ni kukaa, lakini pale unachoka mamisuli nini, mawe kuinua kuweka. So ukienda kwa nyumba mwili imechoka, si ni kweli? So at least hii mambo ya kompyuta nini hii at least yani umekaa tu na finya finya, hata kama utachoka basi.
Ama hospitality pia ni mzuri kwa sababu nishawahi fanya.
Basi.
Yeah.
Lakini sasa mawe, siku ya kwanza si unaona uliumwa na siku ya kwanza.
Niliumwa
Na imagine kuna watu hubeba hizo blocks hizo, basi mwili ishazoea.
kila siku, kila siku. Yaani mwili ishazoea kila siku, na yani wanapumzika siku moja kwa wiki, tena wanarejea kule kule.
Basi. Basi ni kuzoesha mwili na akili.
Yeah, niseme hivyo.
Yeah.
Yeah, so nikawa
So ukaanza kutafuta job ingine.
nikaumwa sasa ilikuwa siku moja kwa wiki. Nikasema wacha nipumzike. Wacha sasa nikachukua break tena ya kupumzika. Kwa sababu siwezi. Nikasema wacha nipumzike nikiwa sawa, nitafute nyingine hata ya supermarket.
Yes.
So nikawa nikatumia hiyo pesa, nikashukuru, nikaona pesa ni mzuri lakini kazi.
Ulilipwa pesa ngapi kwa siku kwani?
So nilikuwa nalipa 700.
Oh.
Yeah, lakini sasa ule foreman aliniwekea 2 days. Alikuwa mzuri.
Oh.
So nikawa nimepata pesa kidogo.
Oh. Yes.
Yeah. So nikasema hii pesa itanisaidia sasa transport kutafuta kazi. Yes, unajua Nairobi huwezi, utatembea mpaka lini?
Yeah.
Yeah, nikasema itanisaidia kutafuta kazi. So nikabaki pale. Hiyo wiki nikawa sasa sijisikii. Nikaenda tena site ingine. Nikasema wacha nijaribu tu siku moja tena nipumzike. Kwa sababu kuna mahali nilikuwa nimetembea tembea, wakaniambia acha applications, unawacha. Sasa unajua ukiwacha application unajua utapigiwa simu lini.
Yes.
Yeah. So nikasema wacha nijaribu pia niweke nauli in case nikiitwa fare nini interview ama job ikianza sina pesa ya fare.
Yeah.
Unaona? Kusema nataka nijipange. So nikaenda pale nikafanya tena mara ya pili. Nikafanya, lakini sasa ni kama yule alikuwa ashanijua. Sikupewa kazi ngumu vile. Nikawa tu nasaidia, nanyuza maji kidogo, napea fundi vitu anataka, hivyo hivyo siku ikaisha. Nikarejea. Sasa tena sikuenda tena. Yeah, so kwa hivyo ikawa after sasa hiyo kazi ya nimeenda mara ya pili. Nikakuja nika notice hiyo siku nikapigiwa simu nyingi sana.
Okay.
Nikapigiwa simu nyingi na namba mgeni. Lakini nikawa natishiwa sana. Uko wapi? Alafu sasa kabla nianze kupigiwa hizo simu, nishapigiwa na mzazi. Ule madam sasa amepigia mzae simu, amemuuliza mtoto ako wapi. Akamwambia mtoto ameenda Nairobi. Akamwambia ameenda Nairobi kutafuta hustle yote, sasa hiyo process ulitufail. Akamwambia hapana, si kufail, sijui kulikuwa na ABCD, tumeforward, ataenda mwezi wa 7. Mimi nikasema na akili zangu hizi kidogo, najua visa ikishatoka, hiyo siku ikishapita ni hivyo. Hiyo akili yangu ndio ilikuwa inaniambia hivyo. Nikasema, nikamwambia haiwezekani. So mzae pia akasema nimpigie simu nisikie kama atashika nimuulize. So nikampigia simu mwenyewe kama niko huku Nairobi. Akaniambia usijali, napanga. Lakini nikamwambia si pesa sasa imeshaenda.
Yes.
Kwa sababu wewe unasema hiyo siku tutaenda tena. Nitaenda tukutumia gharama gani?
Yeah.
Akaniambia mwenyewe anajua atagharamika, yeye mwenyewe anajua kitu anafanya. Lakini sasa mimi akili ilikuwa ishatoka kule. Nikamwambia hiyo ni uongo, umeshatukua ni pesa. Mimi nikamwambia.
Yes.
Nikamwambia wewe ni muongo, wewe ni con woman.
Yes.
Akasikia vibaya akakata simu. Ndiye akapigia mzae simu, akawa anamsomea sana. Akawa anamwambia mtoto wako hana akili nzuri, mtoto wako sijui ameenda huko Nairobi amevuta bangi, maana ananiongelesha sijui hatuelewani. Wewe unaelewa? Yaani kwa sababu nimempasha ukweli.
Yes.
Nimejaribu kwa mkali kumuuliza hili na hili ni vipi. Akasema huyo hapana. So kwanza hiyo siku hakushika simu tena. Baada ya wiki moja nilipigiwa simu nyingi, natishiwa maisha, unaambiwa tu vile wewe utauawa. Vile umejifanya uko na akili nyingi unapigia watu simu na watusi. Sasa mimi nikasema nimetusi nani? Lakini sasa kitu inaniambia vile niliongea na ule mama kwa sababu ashampigia baba simu. Sasa ikawa inanisumbua mpaka kwa siku naweza kuta umepigiwa simu kama 30 within 1 hour, unasumbuliwa nini nini nini. Nikasema itabidi nimezima hii sim card. Nime renew sim card nyingine. Lakini nikasema anyway, sasa hata ninatumia M-Pesa, mbona nizime. Then after nikaanza kutafuta shop kwa nini? I mean job kwa masupa na kwa mall.
Yes.
I noticed the strange people walikuwa wananifuata.
Oh, sasa ile unatembea.
Sasa ile natembea ama natoka niko kwa mall. Ni kama watu wanakufuata. Yaani niseme mahali naenda watu wamenifuata. Lakini nikasema hii si kawaida.
Nyuma yako.
Maana haijawahi tokea na unajua akili hazidanganyi. Nikasema a a. So nikawa siku moja niko kwa mall nyingine pale. Nazunguka. Nikipanda lift watu pia wanaingia lift. Nikishuka wanashuka.
What?
Nikienda side nyingine wanaenda. Mimi nikaona hawa watu ni kama wananifuata.
Yes.
Unajua mwanzo nimekuwa nishatishiwa maisha. Sasa nikawa nimeanza kutetemeka, nikasema this is real because sijawahi kufuatwa na sijawahi kufikiria kama nafuata, lakini kama nimefikiria ni ukweli.
Yes.
Sasa nikawa natetemeka, nikasema it seems these people are tracking me. Mpaka inafika mahali nazima simu, natoa sim card.
Nikasema sasa kama wananitrack wakose kunipata.
Yes.
So nikizima sim card hivyo hivyo, nikijicomplicate hivyo hivyo, nitoke kwa hiyo mall. Nikishawapotea hawanipati tena. So nikarudi nyumbani, lakini nikawa niko na wasiwasi, nimerudi kwa nyumba, watu wamenifuata.
Mm. Yes.
Hiyo usiku saa 3 nikifungua simu card tena simu zikaanza.
Yes.
Tunakutafuta, uko wapi?
Mm.
Njoo sijui town, sijui nini, uko wapi?
Mm.
Tukukujie.
Mm.
Sijui nini. Nikawa nimetetemeka. Unajua sasa unaogopa maana ni kitu hujatarajia, ile vitisho.
Yes.
Lakini sasa nikawa nikasema sasa tena hii nikiambia mzazi nitampea stress.
Mm. Mm.
Sasa nikawa nimeongea na sister yangu. Nikamwambia mimi watu wananifuata, wananipigia simu, wananitishia, lakini mimi sijafurahia, nashuku ni ule mama anawatuma.
Yes. Watu.
So siku nyingine pale nikapigiwa simu na ule mama mwenyewe sasa. Akaniambia utakiona.
Mm.
Nikamwambia kivipi? Nikamwambia wewe kwanza mwanzo umetukon pesa, unataka tena kunitishia maisha.
Yes. Mm.
Yaani hata wewe huogopi.
Mm.
Yaani wewe ni nani?
Mm.
Sasa ile unaongelesha mtu kwa ukali lakini unajua umeogopa. Yaani hutaki mtu ajue hisia zako.
Yeah. Yeah.
Unamwambia wewe ni nani? Unamwambia mimi sikuogopi.
Mm.
Unaona?
Mm.
Nikamwambia wewe fanya lenye unataka kufanya lakini hauwezi faulu.
Mm.
Nikamwambia umetuharibia familia kwa kutuibia pesa, hatuna amani.
Yes. Yes. Yes.
Unaona, ni kama kumetuharibikia. Alafu mwanzo tena ulikuwa unataka nisigraduate, unaona?
Yes.
Tena kama singekuwa nimaliza shule, I'm very sure angeforce niwachie shule kwa barabara.
Kwa hivyo ni mtu alikuwa amekuja tu yeye aharibu, destroy your family.
Haribu, a destroy, yes.
Mm.
So nikasema jamani, vile nimeng'ang'ana na maisha ya chuo, yaani nang'ang'ana ng'ang'ana, nasema nikimaliza shule tena nimefurahia napata kazi, alafu mtu tena ndiye anaturudisha zero sasa, zero.
Mm. It.
Sasa sikufurahia. So ndio baadaye tena nikawa naenda kwa mall nyingine. Hawa watu walikuwa wananifuata. Lakini nikawa mtu mmoja nimemark sura, nimemuona.
Mm.
Nimemuona. Ni kama mtu mmoja nilimuona wakiwa na ile group ingine. Bado yeye yuko kwa ile group, wasa wako watatu.
Yeah.
Nikasema hawa watu huwa wanasubiri nikitoka nje ama huwa wanafikiri aje? Sasa nikasema basi dawa yao ni kutoa sim card. Hivyo hivyo complicate up and there, hata mahali sijaplan kuingia, naingia kule nini nitoke.
Mm. Hata police station unaingia. Mm.
Walikuwa na target kwa malls.
Oh.
So I don't know how they were knowing kama nienda kwa malls ama nini nini. Ama walikuwa na track location niko, kitu kama hiyo. So nikatoka, nikarudi kawaida, lakini sasa nikawa nimeogopa sana. Hasa mpaka unatetemeka, huwezi ambia mtu.
Yes.
Alafu unajua sasa kama vile ile happen hivyo, niseme sasa marafiki wana lose trust.
Yeah.
Like huyu hajaenda. What happened even you cannot explain, unaona?
Mm. Mm.
Like you just want to have peace of mind first.
Yeah.
So ikawa nikifunga hiyo sim card inakuwa na peace of mind.
Mm-hmm.
Nisipofunga,
Mm. Noma.
simu disturbance mpaka na akili ni kama narukwa na kichwa. Kichwa inauma sana.
Mm-hmm.
So nikaamua nazima simu kama wiki moja, hiyo sim card, alafu baadaye naifungua.
Mm. Yes. Yeah.
So mchezo from March ulichezwa mpaka August.
Mm. Wakiwa nakufuatanga tu.
Sasa ni simu. Sasa niliacha kufuata, sasa ni simu kutishiwa.
Oh. Oh, kwa sababu juu uko wapi sasa?
Hawajui. Sasa wanapigiwa tu simu, wanakutishia nini nini, ama wanakutukana.
Mm.
Yaani mtu anakupigia simu ni namba wewe umjui, lakini anakutukana tu na anaenda.
Mm.
Sasa nikasema hii ni kawaida. Mimi hata sikuwahi jua kumbe mtu anaweza kupigia simu na akutukane umjui.
Mm.
Hata si wrong number, hata ukimwambia wewe ni nani hataki kusikia, yeye anakutukana.
Mm. Mm.
Nikasema siwezi kata simu, atukane akimaliza akate simu.
Yes.
Si ni credit yake ametumia.
Yes.
Lakini baadaye nikakuja nikarealize inani affect sana. Sasa ikawa nikiona new number sipokei kwa sababu inani distract akili. Nikasema simu zao sitapokea. Hata namba mgeni ya mtu yeyote sitapokea. Lakini sana baadaye nikasema nimesha apply kazi, ikiweza kuwa call ya job utashika ama utawacha. Yeah, so nikasema nitashika tu kwa sababu inaweza kuwa ni call ya kazi, kuja kesho nini hivyo hivyo. So ndio baadaye wakawacha, yani nilisumbuka sana, si kuanga at peace.
Mm-hmm.
Ulikuwa unatembea, unacheka na watu, lakini ukirudi kwa nyumba unarudi pale pale.
Yeah.
Nasema hey, hii maisha iko aje? Yaani bado unafikiria vile watu wamekufanyia, unaona.
Mm. Mm.
So kwa hiyo harakati Nikaenda nikafanya ka job mahali ka hustle, then nikarudi nikasema anyway, kama nataka job bado nimeapply apply na ngojea, but lazima nitafute kitu ya kufanya.
Mm. Yes.
Yes. So nikawa nimezunguka tena, nikakutana na jamaa mmoja tulikuwa tunafanya naye kazi.
Okay.
Tulifanya na yeye awali kitambo. Sasa nikasema, ah, huyu tushawahi kufanya na yeye, sura namjua, si ni huyu.
Yeah.
Nikasema, ah, vipi kazi, naweza pata mahali kwingine kazi yenye si mjengo? Akaniambia kazi ipo, ipo iko mahali fulani, lakini sio leo, unaona. So tukawa tumeenda na yeye kufanya kazi mahali na yeye bado, tukamaliza. Then tukapewa pesa vizuri, tukatoka. Tukawa sasa tumekaa kidogo kama wiki 3, wiki 4, kama mwezi. Sasa nikakutana na yeye, nikasema ulinichapia rada ile siku, leo kuna kwaje? Akaniambia unajua sasa ni mtu niseme mtu hana simu, communication sasa inakuwa ni ngumu kwake, unaona. Sasa nikamwambia kama kuna job unaweza nipata place fulani ama nikupee namba, unaweza tu ni flash, mimi nitacall. Unaweza tumia simu ya mtu yeyote kwa sababu ni wewe unataka kazi, nitapiga. So akaniambia kuna kazi mahali lakini ni kwa club. Lakini sasa hiyo kazi ni ya kesho yake. Nikamwambia hamna shida, sisi tutaenda tu juu mimi si ni pesa nataka.
Yes.
Nikasema mimi nitaenda. So akaniambia tutakutana mahali fulani. Kwa sababu sasa si yeye hana simu, mimi niko na simu.
Yes.
So akaniambia utatangulia ufike, alafu mimi ndio nifike, alafu tuende. So baadaye mimi nikafika mahali pale, nikamsubiri, akafika, tukaingia gari, tukashuka. Tuliposhuka sasa inafaa kuna mahali tuna stroll. Akaniambia hapa hatuwezi panda motorbike, it's very expensive, wacha tu stroll tufike. Tukatembea, tukatembea, lakini tukafika kwa kona mahali, akaniambia najihisi kujisaidia kidogo, niko pressed. Nikamwambia it's okay, let me wait for you because kuna barabara hapa, it is ni wall imejengwa, kuna nyumba tu, ile place ni kama estate, watu wamenunua lakini hawakai hapo sana.
Yes. Yes.
Nikamwambia okay, let me wait for you, wacha nikiangalia simu yangu kidogo. Sasa ile harakati ya kuangalia simu yangu, mimi nashtukia mtu ameshanisimamia na bastola.
Wow.
Wewe umeinama kwa simu, tuko kando karibu na kwa kona ya wall sasa. Sasa mimi nikawa natetemeka, naambiwa mikono juu. Sasa mimi mwenyewe nikabeba mikono. Lakini sasa nashangaa kwa nini nini? Nikawa nimeshtuka, natetemeka vibaya, unaona, mpaka kupumua, yaani napumua
Faster, faster.
kama mgonjwa wa pumu tu hivyo. Sasa ikawa wako wawili. Mmoja ako mbele, mwingine ako nyuma. Sasa nimeshikiwa bastola. Sasa nikasema hapa sasa mimi ni kwisha. Mimi sikufikiria kitu kingine. Nikasema na sasa ule kama ameingia huko ndani na akisikia atarudi ama ataendea kule. Kwa sababu hata akikuja kuniokoa watu wako na bastola mbili.
Yes.
Ni watu wawili na wako na bastola, utapambana na wao aje? Unaona? So nikasema wacha nisubiri tuone. So nikashikiwa, nikadirectiwa mpaka mahali fulani kulikuwa na nepi hapa kando kidogo.
Yes.
Nikaambiwa nikae chini. Nikakaa pale chini, nikafungwa miguu.
Wow.
Sasa nikawa nimekaa hivi tu. Sasa wanazungumza, lakini wanazungumza lugha ambayo sielewi.
Yes.
Yeah. So nikawa tu mimi nimetulia sasa. Lakini bado napumua. Nashangaa sasa wanafikiria kunifanyia nini.
Yes.
Napumua vibaya, natetemeka. Afu huyu mwingine hajarudi. Na ile place nimedirectiwa aliingia na kule.
Wow.
Sasa najiuliza inakuwa aje?
Yes.
Huyu hajarudi, kwani ameshapotea? Kama amewaona akatoroka ama vipi? Sasa nikawa nimejiuliza hivyo hivyo.
Yes.
Lakini sasa nikaambiwa nilale flat, nikalala. Tena nikaambiwa niamke, nikaamka. Nilipoamka mimi nikamwona ako hapo kando yangu sasa.
Yes.
Sasa mtu ako pale kando, umekuwa na yeye, umetetemeka, huyo ako na bastola mbele yako, huwezi kuzungumza chochote. Hata mwanzo watu utafikiria kuzungumza nini?
Yes. Mm.
Wakati wewe hata ufikiri chochote pale cha kuzungumza.
Yes.
Sasa nikawa tu nimebakia pale, nimetulia, ile unatetemeka lakini hutaki wajue, kwa sababu unasema tu mimi nitafanyaje ndio nitoke mahali hapa.
Mm.
Maana huwezi kutoroka, ni watu wawili na uko na bastola, ile umetetemeka mpaka sauti imepotea, unaona?
Yes. Mm. Yes.
Napumua vibaya, nikasema he, hapa Mungu nisaidie tu.
Mm.
So ikawa nikaambiwa nikae pale vizuri. Nilikuwa nimekaa kaa, yani ule unatetemeka, unaegemea upande moja hivyo.
Yes.
Kaambiwa kaa vizuri. Sasa unajua ile commanding voice.
Mm.
Nikakaa pale. So nikaona mmoja wao akaenda pale nyuma ya hiyo kona ya ile wall.
Mm.
Nikaona akakuja na kako bag.
Yes.
Sasa mimi nikashangaa, kako bag wanaleta ya nini? Walipofungua kako bag, ndio sasa nikaona akifungua, zilikuwa mbili. So moja wanafungua, hii nyingine naona visu.
Ish.
Sasa mimi hapo akili zikawa ni kama zinanienda kabisa.
Wa. Wa.
Sasa wewe mtu anafungua hivi, wewe hata uzungumze, unaona tu ni kama anafungua kuna kisu pale, unakiona kisu kirefu hivi.
Wa.
Sasa sijui zinaitwaje, mimi sijazoea kuzijua sana, lakini niona tu kitu mrefu kama kisu.
Yes. Mm-hmm.
Kwa hivyo sasa nikawa mimi niko natetemeka.
Mm.
Nafikiria nitafanyaje, sijui nini nini nini.
Yes. Yes, yes.
Bado wale wanakoroga tu wawili lugha ya kwao, wanakoroga. So sijui walikuwa wanamwambia nini, akaacha hiyo bag, akaenda kwa ile bag nyingine.
Yes.
So kwa ile bag nyingine wakati alikuwa anafungua nikaona kichwa cha mtoto.
Ah, kichwa.
Kichwa cha mtoto.
Fresh ama yenye imekaakaa.
Niseme hata sikumbuki. Kwa sababu ilikuwa tu ni kuangalia macho huko, kwa sababu wamekuwekea bastola.
Lakini
Sasa unafanya kuangalia yani mtu asijue umefocus.
mm.
Unaangalia hivi unaona. Lakini wewe kichwa cha mtoto si ukiona hivi unaona tu kuna nywele ya mtoto hivi, kichwa kidogo hivi unaona.
Mm.
Unajua kichwa cha mtoto.
Yes.
So nikawa nimeshikiwa pale, huyu mwingine sasa akaanza kuniuliza maswali. Utafanya kazi, utafanya kazi, unataka kazi? Ndio. Utafanya kazi? Ndio. Kwa sababu
Na wewe venye uliona kichwa ya mtoto ulifikiria nini kwa akili? Kwa ni kichwa ya mtu imekatwa iko hapa.
sasa nilifikiria sasa ni mimi next kukatwa.
Au wewe uliona utakatwa kichwa?
Next kukatwa.
Wa.
Sasa ikawa ananiuliza, utafanya kazi? Ndio.
Mhm.
Tukupea kazi utafanya? Ndio. Sasa nikawa mimi nimetetemeka. Lakini nikisema haya maswali ni ya kunichezea, sababu kama hiyo kichwa nimeona, mimi ni kichwa inaenda.
Oh, yako pia unaona itaenda.
Ya, inaona kama itaenda. So kwa hivyo nikawa nimetetemeka sana.
Mm. Mhm.
Nikaambiwa utafanya kazi. Nikaambiwa hizo assignments ni mbili. Utafanya moja ya kubeba vichwa za watoto na nyingine utaharvest.
Ah,
Lakini kwa sababu wewe ndio unaanza, utapewa kazi ya kubeba.
what? Beba vichwa.
Tunakutuma, yes, tunakutuma mahali pa kuzichukua.
Ish.
Unaona?
Yes.
Mpaka makafani, ni kama mpaka kuna watu wale wa makafani wanachukua kule. Tunakutuma unachukua.
Kafanya ni nini?
Si ni mochari ama wanaita aje?
Mochari kule. Okay.
Yeah, so nikasema, he, sikuwa natetemeka.
Mm. Mm.
Lakini sasa pale nasema ndio, mradi tu nitoke salama.
So walikuwa wanataka uendange kuchukua mochari.
Yes. Na kuna mali sehemu zingine wanakuambia unaenda kuharvest, wanakutuma, wanakupatia pesa ya kukaa kwa nyumba kwa muda fulani, watakuwa wameshafanya target wenyewe, unaona, watakuwa washatuma intelligent person, ashafanya hapa kuna kitu fulani tunaweza chukuliwa, unaona.
Wa. Oh. Yes.
Sasa nikawa mimi nimetetemeka, wewe hujui what is next, ushaona kisu, ushaona kichwa, unaambiwa ku harvest, sasa utafanya nini?
Wow. Unashangaa what is that?
Yeah, so ikawa hivyo, niko pale lakini sasa natetemeka, naulizwa maswali. Mimi nasema ndio, nitafanya.
Utafanya. Mm.
Lakini sinasema, si nikisema ndio nitafanya, si nikitoka hapa si sitaenda na wao, si nitaenda kama wataniachilia.
Mm.
Nikasema ndio. So kwa hivyo nikawa nasema ndio, nitatoka.
Mm.
Ndio nitafanya.
Mm-hmm.
Ndio naweza. Lakini nikawa nazungumza lakini unatetemeka, ule mshtuko unatetemeka kabisa.
Lakini sasa hapa kwa mochari kidogo ndio mimi imenichanganya. Mtu sasa hizi vichwa unasema utakuwa unaendea mochari. Kwa hivyo kumaanisha pile mpaka pale kwa mochari pia kuna watu wengine wamewekwa kupeana hizi vichwa.
Yeah, it means it is a business. Kwanza waliniambia, kwanza wewe ngoja uone.
Zinaendelea.
Wakaniambia hii ni biashara mzuri, ina pesa nzuri, si unadhani tunaendesha magari ya kifahari tunatoa wapi?
Mhm. Yes.
Wewe unataka gari hutaki? Namwambia nataka. So unataka maisha mazuri? Nataka. Kwani sisi tunaendesha haya magari ya kifahari, unatuona tunatoa wapi pesa?
What?
Sasa unajua pale, pale mimi naambiwa pale.
Hivyo ndio walikwambia? Ukiwa na wao.
Ni mimi niko pale. Mimi niko pale lakini ninakuwa nimetetemeka. Mtu anakuambia sisi tunaendesha magari ya kifahari hivi, sisi tunakula vizuri, tunaisha maisha mazuri.
Yes.
Unadhani tunakaa kaa hivyo mjini aje? Tunakaa aje?
Kumbe ni parts za watu wamekufa.
Ni watu wanafanya biashara.
So kule mochari kuna biashara chafu zinafanyika.
Nakwambia. Ndio.
Kai. So kuna watu sasa wanazikanga watu bila vichwa za watu, si ndio?
Mimi najua zipo. Yes, unajua sometimes accidents happen, maybe vichwa zimepotea ama nini. So hujawahi sikia mtu mpaka vichwa zimepotea na amekufa?
Oh. Tumesikia kidogo kidogo.
Ama unasikia tu?
Mi nimesikia tu, labda utuambie. Oh, vichwa imepotea, hao ndio wanachukua.
Anatumai wakati mwingine niseme ni hao ama labda sijui ni hao ama labda wakati mwingine by accident maybe kama kichwa imefinyika, imetoka.
Kichwa imepasuka.
Yeah. Lakini sasa vile alikuwa ananiambia ni kama wakati mwingine kuna biashara zao wanazifanya kutoka na kule.
Mochari ndani. Wanaendea sasa kule ndani.
Kule.
Kwa hivyo kuna watu wanawapea huko ndani.
Ehe. Inamaanisha kuna agent wao.
Wow.
So inamaanisha hivyo.
Noma.
So kwa hivyo mimi nikasema natetemeka, nasema ndio ndio. Lakini wakaona nimetetemeka sana. Wakaona yani kuzungumza sauti mpaka ni shida. Huyu mwingine mwenye alikuwa nyuma akanipiga teke moja ya mgongo, kaanguka. Kaniambia unatetemeka, huyu muoga huyu, tetemeka. Huyu atatuharibia kazi huyu. Unaona? Atatuharibia kazi.
Yes.
Sasa nikasema sasa what next? Sasa ni kukatwa sasa ndio imebakia. Kwa sababu kama umeshagongwa hivyo naambiwa wewe ni muoga. So unajua what next ni nini? Kwa hivyo nikasema mimi sasa yani sina cha kusema, akili haziniendi kabisa, hujui la kufanya, sauti huna, yani niseme mpaka senses ni kama zimetoweka, ni kama una dream, like you're in a dream. Yes. So ikawa nikaambiwa amka, nishapigwa teke, nikaambiwa amka, kaa pale. Nikakaa. Nikasikia akimwambia mpe dose, mpe dose. Ndio akafungua ile bag nyingine, ile ilikuwa na visu, akatoa pale chupa ikiwa na damu. Sasa unaona damu vile inakuanga red ya damu. So ndio akatoa pale na kitambla kidogo, akamwaga pale. Akamwambia mpatie. Kwanza nikaambiwa kabla nipewe, nikaambiwa chagua moja.
Yes.
Kati ya bastola na hii utachagua moja. Nikamwambia nitakunywa. Nikasema kama nimepewa chaguo, wacha nikunywe.
Ukapewa hiyo damu. Ukakunywa.
Si unakunywa?
Jesus Christ.
Sasa wewe kati ya bastola na damu utachagua gani? Hata kama ni wewe. So utasema kuliko nishutiwe, wacha nikakunywa damu, mambo mengine baadaye.
Damu ina taste aje wakati ulikunywa? Tueleze, maana mi najua tu chai na soda. Damu ina taste aje?
Niseme sijui na test ya Jenny, sijui test. Yaani ni kitu ambayo umeonja tu kwa mara moja, yani si kufurahia, alafu najua umeforsiwa unywe. Kwa hivyo hata huna time ya kufeel hiyo test nini.
Yes.
Unaambiwa kunywa, umeshikiwa bastola. Unakunywa lakini umeshikiwa bastola.
Umechapa ndani.
Kunywa unang'ang'ana nayo, unajua ni kitu hujazoea, so utakunywaje mara moja? Unang'ang'ana nayo, unang'ang'ana kwa maana ni kitu yenye yani hujui, yani hujazoea, unaona? So kwa hivyo nikawa nimefosiwa.
Umefosiwa. Hii ni kufosiwa, sio kupenda kwako.
Umeshikiwa bastola. Sasa nikakunywa, nikakunywa, nikakunywa. Nikamaliza ya kwanza.
Hiyo damu. Jesus Christ.
Nikamaliza ya kwanza.
Eti ya kwanza? Kwani kuna ingine?
Sasa mimi nikajua nimemaliza. Nikaambiwa muongeze.
Ah.
Sasa nikasema jamani, sasa nitafanyaje pale?
What? My God.
Sasa nikapewa nyingine pale. Nikaambiwa maliza sasa, lakini sasa nimekunywa mpaka ya pili ni shida sana, mpaka naambiwa tumekupea dakika moja umekuwa umemaliza. Ama ukule bastola. Sasa nakwambia unafikiria, unang'ang'ana, unang'ang'ana kukunywa. Unang'ang'ana kukunywa vyote vile tuwe mradi umetoka salama. So nikawa nimeng'ang'ana pale, nimemaliza. Akaniambia basi, nikakaa pale. Bado nimefungwa miguu ujue.
Okay.
Sasa baada ya kufungwa miguu ya kukunywa ile nini sasa ile blood, wakawa wanazungumza lugha ya kwao nini nini.
Wanazungumza, lakini nikaona wakizungumza na huyu mwingine mwenzangu Kiswahili mwenye tulikuwa na yeye. So inamaanisha pia hawaelewani kwa lugha ya nyumbani. So nikasema ina maana hawa watu walikuwa kundi moja na wako kwa mission, unaona?
Yes.
So nikawa nimetetemeka, lakini nashangaa mbona hivi? Mwanzo mtu simjui, sijui anakaa wapi, mwanzo mtu hana simu. Yaani unanielewa? Yaani mpaka unashangaa sasa, unafikiria pale inakuwa aje? Unajua hata kama umezungumza na mtu kwa simu, inakuwa rahisi hata kutrace your communication. Ulizungumza na nani, wakati gani, wapi, mkaongea nini?
Yes.
Sasa nikaona hapa sasa shida ni kubwa. Sasa baada ya hapo akazungumza, akaongea, akamwambia tuondoke. So akaondoka na ule mwenye tulikuwa na yeye na wakaenda na ule mmoja wao. Sasa akabaki mmoja wao mwenye alikuwa na bastola. So nikavurutwa kando, nikawa nimefungwa mkono wa left, nimefungwa kwa mti. Alafu sasa ikawa miguu imefungwa, wakaniacha pale. So wale wawili wakaondoka mwanzo, wakamwacha mmoja. Yule mmoja akakaa kidogo kidogo, ni kama walikuwa wana communicate. Because unaona akiangalia simu yake kidogo, alafu pia akatoka. Lakini mimi nimetetemeka, sauti haiwezi toka, jasho imetoka. Yaani unaona kutetemeka jasho na hujafanya chochote, umetetemeka mpaka jasho imetoka na hujafanya chochote.
Hii ni mwanzo tu.
Yaani nikawa niko stressed sana. Nikatoka pale sasa. After huyo ameondoka, nikatoka pale. Nikachukua pikipiki nikaenda mpaka kwa nyumba.
Okay.
Lakini niliporudi kwa nyumba nikawa nasumbuliwa na akili sana, naumwa kichwa vibaya. Sasa ikawa pia tumbo naumwa vibaya nini nini. Sasa baadaye nikaenda hospitali.
Yes.
Sasa baada ya kutoka hospitali nikawa sasa nimezungumzia wazazi wangu, nikawaambia sasa hiyo hali.
Ndio umekunywa damu. Uliwaambia umekunywa damu?
Ile hali, yes. Lakini sasa maumivu yalikuwa makali, hata wakati nikiwaambia bado nilikuwa depression.
Hii maumivu ilikuwa ya nini?
Nilikuwa nalia. Yaani unasikia, yani hujisikii kumuona mtu, hujisikii kuzungumza na mtu.
Yes.
Kwanza mwanzo ile wiki mzima si kuzungumza na mtu kwa simu. Hata familia yangu yote. Watu wengi walinipigia simu.
After umekunywa hiyo damu.
Yes, after incident happen.
Kwani hiyo damu kuna kitu hii damu after umekunywa ilifanya kwa maisha yako?
Ni kama niseme ilikuwa na some effects, niseme like spiritual effects.
Oh.
Because sikuwa naelewa, sitaki kuzungumza na mtu, sitaki kumuona mtu, sitaki kutembea nje, nang'ang'ana tu na hali zangu hivyo hivyo, unaona.
Wa.
Sasa unang'ang'ana pale, unaumwa, hujui la kufanya, unaona. So baadaye nilipozungumza na daktari akaniambia nahitaji counseling.
Okay.
So nikaanza counseling first session, second session. So after second session, sasa si familia imejua, marafiki pia wamejua. Sasa nikawa tena, sasa nikawa napigiwa simu sasa natukanwa.
Boy.
Natukanwa. Natukanwa. Sasa mimi nikashangaa, mbona mtu anitukane wakati mimi niko salama, mimi nimeendelea vizuri, nimetoka pale, naendelea na therapy, nakwambia nirudi tena depression.
Wow.
Nirudi zero. Nirudi depression ndani, nilikuwa nalia, sizungumzi na mtu. Hata familia yangu nasema familia yangu ilikipitia sana.
Wow.
Familia yangu niseme, familia yangu kweli iliumia sana baada ya kusikia hiyo habari. Kwa sababu niseme uliathirika sana.
Wow. Okay.
Ikawa sasa hata mimi mwenyewe sasa mwathiriwa, lakini nikawa nimefilia familia yangu sana. Kuna familia imejali sana. Familia iliumia sana sana. Yaani niko pale depression. Alafu mtu anakupigia simu anakuambia tu ya kwake. Unaona? Yaani unatarajia marafiki hata wakusaidie utoke mahali pale. Lakini mtu anakupigia simu ya kejeli, ama mtu anaona ni kama ni kukuchekelea.
Yes.
Yaani maongezi yake si mazuri.
Yeah.
Yaani nikawa nimelia sana. Nikawa nimelia mpaka nilikuwa namuuliza Mungu, kama marafiki ndio watu kweli wanaweza kusaidia, mbona mimi sijasaidika? Na kweli nilikuwa na marafiki wazuri. Na mimi wakati niseme ule uwezo wa urafiki nilikuwa nawasaidia sana. Lakini kipindi kile ilikuwa maumivu sana. Kila mtu alikuwa anafanya ya kwake. Sasa mimi nimeathirika, nikawa naumwa. Familia nyumbani sasa inaumwa.
Ujue bado haijaheal kutokana na ile pesa ambazo zilitoweka. Ikawa ni wakati mgumu sana.
Yeah.
So baadaye nikawa naendelea hivyo. Nikawa sasa nafanyiwa deliverance. Watu waliniombea.
Okay.
Ya, wachungaji waliniombea. Kuna watu niliombewa sana. Hata kupitia kwa simu watu waliniombea. Watu hata ambao siwajui mahali wanatoka. Waliniombea sana.
Wow.
Mpaka niseme hata counseling ilikuwa, counseling is very expensive. Mi sikujua. Mpaka madam moja, sasa mi after nimemaliza session mbili mi sikuwa na pesa. Kwa maana hizo counseling session hata sikuwa nimelipia.
Yeah.
So yule mama akasema fanyiwa counseling. Kaniambia niko na counselor, mimi mwenyewe nitalipa. Sasa yule mama ni Mkikuyu. Akanilipia pale. Nikawa naenda pale. Yeah, nikafanya hiyo counseling nikamaliza. Sasa nikakuwa sawa.
Okay.
Yeah. So haikuwa rahisi kile kipindi, niseme si kumuona mtu wa karibu sana.
So hii damu kumaanisha wakati ulikunywa, it's like sasa ulikuwa initiated kwa vitu fulani.
Yes, true. In the spiritual realm. Yeah, there's something that happens.
Oh. After umekunywa hiyo damu.
Yeah, blood inadili mambo na covenant sana sana.
Walikuwa wanataka aje after umekunywa ndio ufiche siri zao ama ilikuwa ni nini?
Hata sijui, niseme tu maybe ilikuwa form ya punishment, but in real sense what I understand, blood is usually a covenant.
Eh. Oh. Yes.
Yes, so when you take it means pia wewe umekubali kufanya kazi na wao.
Oh.
Yes.
So hii damu ilikuwa inawaweka pamoja, mfanye kazi pamoja.
Yes. Yes.
What?
Yeah, so hiyo ndio inabidi mtu aendee deliverance, afanyiwe deliverance, aombewe.
Yes.
Lakini niseme baada ya kuzungumza, niseme hata marafiki waliogopa sana. Kwa sababu sasa unaona mtu anaona.
Huyu mwenye alikunywa damu za watu.
Yeah. Kwa hivyo iliniumiza sana hata baada sasa umezungumza, unahitaji rafiki akusaidie, baada na kuogopa, mwingine anatuma message za kejeli, hivyo hivyo unaona.
Eh. Yeah. Yeah. Mm. Yeah.
So kwa hivyo ikaniumiza sana.
Okay.
Kwa hivyo niseme ilikuwa very tough experience.
But we thank God ulimalizana nayo. Sahii uko sawa, hakuna any attack.
Yeah, I thank God niko sawa, no attack, I sleep very well.
Eh. Mm.
Hiyo kipindi hata singeweza kulala.
Okay. Yes.
Nilikuwa naona ni kama kuna nightmares, yaani usiku naamka tu ni kama unapigana na watu, ni kama kuna vitu naonyesha onyesha ofisi za kawaida, unaona.
Yeah. Watu aina gani unapigana na wao saa hizo?
Yaani niseme kuna siku moja nililala ni kama napigana na watu, lakini watu wamevaa kama wanajeshi. Lakini sijui ni wa wapi, sijui ni kwa wapi, lakini wanapigana tu na mtu.
Ama hizo ni damu zao ulipewa?
Unaona? Mimi nilifikiri ni ile damu pia ilikuwa na nguvu, maana damu ina nguvu sana kulingana na uelewano wangu. Yeah, so ndio baadaye nikawa naombewa, nikafanyiwa deliverance, si mara moja.
Mm. Yeah. Mm.
Yeah, ndio baadaye sasa nikuje nipate peace of mind.
Mm.
Nianze sasa, ukilala unalala vizuri, ukiamka uko vizuri, unajiona uko sawa.
Yeah. Mm.
Ilichukua muda.
Wow, we thank God.
Ilichukua muda. Na niseme pia ili affect familia sana mpaka leo hii.
Wow.
Mpaka leo hii.
Na wewe mwenyewe mpaka leo hii uko sawa ama kuna venye umeaffectika pahali?
Ili affect sana. Unajua sasa healing is a process.
Yes, of course, yes.
Healing is a process and you cannot just heal instantly.
True.
It's a process step by step.
Mm. Yes.
So kuna step kadhaa nimesonga, nashukuru Mungu.
Wow. Wow, we thank God for that.
Yes.
So saizi sasa unafanya nini? Ulipata kazi ingine ama kunaendeleaje?
Hakuna kazi nafanya. Niko tu chumbani.
Tangu nini, tangu utoke shuleni umekaa like how long?
Mwaka mmoja.
Oh, hujakaa sana, but we believe God ata come through for you.
Sijakaa sana. Yes.
God ata open new doors.
Yes.
Atafungua njia. We pray for breakthrough in your life.
Yes.
God afungue njia na at least familia yenu we ndio mmoja tu ama uko na wengine?
Kuna wengine,
But first born nani?
yupo kijana.
Oh, si eti ni wewe peke yako. Oh, so what about other siblings? Life yao ikoje? Iko the same na wewe ama iko tofauti kidogo? Yao imeendelea endelea.
Not really, bado wanafunzi.
What?
Yes, unahitaji sasa, wewe si unaelewa kwamba ukikuwa mkubwa, ama tuseme ukikuwa Mkubwa, alafu na wadogo wako.
Yes. Yeah.
Unajua ukimaliza shule unawasaidia.
Yeah, school fee.
Hiyo ni mentality, hata pocket money, vyovyote vile.
So how do you survive wakati uko hapa Nairobi?
Mi niko tu chumbani.
Chumbani aje? Watu waelewi.
Yaani mi niko tu nakaa chumbani, sina chochote cha kufanya.
Hujaamua hata maybe utafuta kajob kengine, maybe uende soko pale utafuta hata job ya kubeba beba kidogo utulie ama kusaidia pale?
Acha nikwambie, nimetafuta kazi. Nimetembea ofisi na ofisi, nimetuma karatasi, mpaka mwingine anakuahidi kazi, lakini unaona ana vikwazo vingi sana. Ana mtu ana vikwazo. Yaani wakati ukifika nakwambia wakati huu ukifika. Ikifika kuna kikwazo pale. Sasa wewe utafanyaje? Alafu unajua kazi si yako. Kwa sababu kuna mwingine mpaka aliniambia niko na kampuni yangu nitakusaidia. Njoo, nikaenda. Nikaenda pale. Akaniambia tutapanga upate kazi. Maana kampuni ni ya. Si mimi nikafurahi sasa kama mtu mwenyewe kampuni ni yake, si unajua utapata kazi definitely. Lakini wapi? Nikazungushwa tu karibu miezi 2. Hamna kazi yoyote. Sasa unajua huwezi pigia mtu tena umuulize nini.
Pole sana.
Wewe unafikiria tu psychology, unasema tu huyu mtu hataki kunipea kazi. Maana si mara moja ameniita. Karibu mara tatu, mara nne, alafu natumia nauli, ukumbuke una kazi yoyote, hiyo nauli unaomba.
Wow.
Unaona?
Yes.
Kwa hivyo haijakuwa rahisi. Lakini nashukuru.
So thank you so much for sharing your story with our viewers, especially young people.
Yes. Yes.
If there's any young person ambaye to watch right now, atalearn from your story, isn't it?
Yes.
Atalearn kwa sababu yako ni, unajua saa ile mtu ako, okay, kuna friends wenye wakiona your desperation wanaweza kusaidia na njia mbaya. Then kuna friends wanaweza tumia your desperation kutaka kukutumia wafanikiwe wao kivyao. Ama wanataka kukusaidia, yes, wanaelewa tu ni mbaya, lakini wanasema tu wacha tumsaidie ndio asikae. Si ndio? But we believe every person ambaye anatuwatch hauta make such mistakes in your life. Don't allow your desperation ama don't allow your friends wakuingiza mahali huko unatarajia. Before mtu akwambie twende tufanye business ama kabisi fulani, be careful, si ndio?
Yes.
So kama uko pale nje tuombea our brother, na maybe mtu anasema angependa kukusaidia, si ndio? Maybe ako like now, umesomea nini by the way? Repeat, repeat again, ule mwenye hajasikia asikie. Uangalie kamera.
Nimesomea Bachelor of Arts in Criminology.
Okay.
Yes.
So kama ukipata kazi uko sawa nayo, ongea na Wakenya. Eh?
Ndiyo, mimi nikipata kazi.
Changamuka, ongelesha Wakenya, what do you want?
Okay, nashukuru. Kwa hivyo mimi hapa nahitaji usaidizi wa kazi. Ila niseme kazi za nje ya nchi sasa sihitaji sana.
Na ukipata ile genuine,
Niliogopa. Niliogopa yani mpaka nikaamua sasa tu nichague kubaki hapa Kenya.
Na ukipata ile genuine, ile yenyewe kabisa kabisa, mtu akuitishi pesa, anakuambia wewe tu mimi nitakusaidia bure, hata usitoe pesa, utafanya?
Bado na
Hapana. Ukianguka, okay, nikuuliza asubuhi.
Yes.
Ungeamuka asubuhi alafu ujikwaa, wanaitwa kujikwaa, si ndio?
Yes.
Tree, alafu uanguke. Haungejipanguza ukuje hii show?
Na unaamka, unajipanguza vizuri.
Thank you so much. So kumaanisha mtu mwingine akikuja akiwa na a genuine job. Hauko ready kwenda?
Nitaenda, lakini hapa awali nilikuwa nimeamua ni kufikiria hapa Kenya. Lakini watu genuine, najua watu genuine wako. Mimi najua wako.
Yes, of course, yes.
Wako. Nikipatikana mimi nitafanya.
So ongelesha Wakenya wapee mahali penye watakupata, ndio kama wako na kazi wakupe.
Kama una kazi yoyote pale unahitaji, nitafurahia sana ukinisapoti. Ama kama kuna ile support nyingine ile unaweza kunipa, hata kuzungumza na mimi, kwa sababu niseme kweli mimi marafiki walitoweka wote. Sidhani kama kuna rafiki naweza hesabu ananipigia simu. Hata wakinitazama hapa saizi hakuna. Hakuna hata mmoja. Nilibakia na familia yangu. Niseme na watu wachache tu naozungumza nao.
Yeah.
Ya, kwa hivyo pia hata kuzungumza na mimi nashukuru. Kwa maana hata kuzungumza, unajua kuzungumza na mtu pia is part of healing.
Yes.
Yeah. But nasema sasa naendelea vizuri, nashukuru.
Sasa unaishi na nani hapa?
Naishi na kazini yangu tu.
Okay.
Yes, naishi na kazini yangu.
Okay.
Lakini sasa mimi mtu mzima siwezi kaa tu chumbani na kula na kunywa naoga bila kutoa chochote.
Yes.
Unaona?
Yes.
Yaani pia si heshima mzuri. Ndio hawezi kuzungumza, lakini mtu mwenye akili rasmi, mtu mwenye akili nzuri, unaona? Utasema hapa lazima nifanye kitu.
Yes.
Yeah.
So pia nambari yako ya simu ndio kama kuna Mkenya mwenye ako ready kukusaidia, akusaidie brother, na tunaamini God yupo. Hapa tuna watu wakubwa wakubwa, maybe ukaenda ukapokea kasimu, uende upate kazi immediately. So pia nambari ya simu yako, sio ya kazini yako.
Ah, yangu ni nambari yangu ya simu.
Okay. Sawa, okay.
Namba ya simu ni 07 90 40 73 67.
Rudia.
07 90 40 73 67.
Okay.
Yes.
Majina?
Majina Bramwell Wafula.
Bramwell Wafula. Thank you so much, Bramwell.
Yes.
Chukua uzito. God yupo.
Thank you also for honoring my invitation.
Yes.
Yes.
Nashukuru sana. Wakati ulinipigia simu nikasema lazima ukuje. So nashukuru sana. Also guys, I want to say thank you so much for always tuning in. Kama uko pale nje na you can help our brother right now. Actually, he needs your help like never before. Kama uko kwa ofisi, kampuni na unaweza mpea job, please do that. Na wacha tumhelp na atakuwa help kwa another person ama kwa familia yake ama kwa mtu mwingine pale nje. So please, naomba sana. Na kama uko pale nje na ungependa kusupport KG, wala watu ambao wanasema wanataka kusupport KG, we need other two cameras, eh? Good quality than what we have or than what we are using right now. Please, ni inbox kwa nambari zangu 07127767 na tutaongea 07127767, tutaongea na tutakupa tu budget. You buy a camera for this media na tutashukuru sana. Bye bye, see you next time. We love you.